Last time na I think kama ilikuwa mwaka jana, mwaka huu, kuna picha ambazo pia zilisambaaga kwenye social media huko na Chibu, I mean Diamondplatnumz, watu wakahisi kwamba kuna collab inakuja, lakini pia mpaka leo wasijui kinachoendelea kuhusiana na zile picha. What happened?
Unajua ukimzungumzia Diamond unamzungumzia kaka, unamzungumzia mtu ambaye amefanya vitu vingi kwenye game, ni mtu ambaye ana heshima kubwa. Hata leo akiamua kuacha mziki ana heshima kubwa pia. Kwa hiyo hata mimi na wish kufanya naye wimbo, na nikikutana naye siwezi kuacha kupiga naye picha kwa sababu ni mtu ambaye kafanya vitu vingi. So kuhusu kushirikiana na mimi na yeye kwenye kazi ni kitu ambacho mimi na wish. Kwa hiyo tuombe Mungu anytime. Yes.
Haina noma Mario.
Asante sana.
Okay, leo umekuja kumsupport brother yako Country Boy. I think ni moja kati ya washikaji ambao pia una appreciate sana, au sio?
Yeah. Yes, sana.
Comment yako kuhusiana na EP yake, I think utakuwa umesikia kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Baba. Of course pia tumeachia bana.
Yeah. Yeah. Nimeisikia, nimeiona pia ni ngoma kali. Unajua Country bwana amefanikiwa kuwa na kitu chake. Na anajiita baba kwa sababu yeye ni mwanzilishi wa vitu vingi pia vidogo vidogo na vikubwa vikubwa. So mara nyingi amekuwa akifanya vyema. Anaweza kufanya kitu ambacho kitarajii na kikaja kufanya poa. Kwa hivyo niko hapa kwa ajili ya kusupport pia kwa sababu alifanya mara ya kwanza sikuwepo kwa sababu nilisafiri, lakini sasa hivi kwa sababu niko hapa nikaona ngoja nije kusupport kitu ambacho baba kaka anakifanya, kwa sababu Country ni mtu ambaye kwangu mimi naweza kusema ni brother, kwa sababu nimeishi naye mtaa mmoja na tumefanikiwa kufanya vitu vingi, tuna ngoma imefanya vizuri, so nikaona ngoja nije kwa ajili ya kusupport. Yes.
Safi, leo anatambulisha Amini anaitoa EP yake, lakini unafahamu kwamba yuko chini ya lebo ya Konde Gang, au sio? Unaizungumziaje move yake kujiunga na lebo hii ya Harmonize?
Na hakuna ambacho kimepotea na nafikiri ni kitu kizuri, ni hatua nyingine nzuri kwa sababu naamini watu ambao kaungana nao watashirikiana, wataunganisha nguvu kwa pamoja, wataenda mbali. Waswahili wanakuambia umoja ni nguvu. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri, so nimpongeze kwa hatua hiyo pia, na namtakia kila la heri, aendelee kufanya vyema na familia yake mpya wafanye vitu vizuri. Yes, hivyo tu. Yes.
Safi, wasanii wengi wamekuwa wanatoa EPs na ndio maana leo tupo hapa kwa Country Boy. Marioo vipi?
Mimi najiandaa kwa ajili ya kutoa albamu yangu, lakini naamini mwakani ndo nitaitoa, kwa sababu naamini kwamba albamu ni kitu kikubwa sana, so nimechukua muda wangu, nawaandalia tu kitu kizuri, lakini kwa mwakani naamini nitatoa albamu. Kama albamu ingekuwa tu ukitimiza nyimbo 10 au 20, ningekuwa na albamu hata 2 au 3, kwa sababu mimi nina kawaida moja, nikiwa nataka kutoa wimbo nakuwa nimetengeneza nyimbo kama 10, nachagua moja ya kutoka, then 9 zinabaki. Nikitaka kutoa wimbo mwingine natengeneza ngoma nyingine 10, natoa moja, 9 zinabaki. Kwa hiyo na manyimbo mengi sana, lakini nataka nijiandae vizuri, niwaletee watu album kali, yenye nyimbo nzuri, yenye nyimbo tofauti, sound tofauti tofauti hivyo. So mimi najipanga kwa ajili ya album, sio EP tena. Yes.
Kwa nini album na wengine wamekuwa wakianza na EP, wewe umeenda direct kabisa kufanya kitu kikubwa? Of course tunaelewa ni kizuri, lakini unaelewa gharama zake na uzito wenyewe sio mdogo.
Nafikiri mimi ni maamuzi tu, nimeamua tu nifanye album moja kwa moja. Watu wanaanzia kwenye EP, wanakuja kwenye album. Lakini mimi nimeamua kuanza kwenye album moja kwa moja kwa sababu naamini naweza nikafanya poa, naweza kufanya vyema zaidi, kwa sababu uwezo wa kutengeneza ngoma 20 na zote zikawa kali nao na uwezo wa kufanya hiyo album ikawafikia watu. Kwa hiyo naona tu nianze na album. Yes.
Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao kuna watu muda mwingine wao wanadhani pengine umefungwa, kwa maana kwamba kuna watu huwezi kushirikiana nao. Sometimes unakuwa na prove wrong will, au sio? It's either media ama wasanii. Najua hata wewe unakutana nazo hizi, it's either kwenye mitandao ama sehemu nyingine yoyote ile. Unazungumziaje na kuna muda zinakupa wakati mgumu?
Binafsi sina tatizo na mtu yeyote kwenye industry na sitarajii, kwa sababu naamini kwenye umoja, naamini kwenye ushirikiano, naamini kwenye kuheshimiana. Unajua mimi nimekuja kwenye game na nafanya vyema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support. Namshukuru Mwenyezi Mungu na support ambayo naipata kutoka kwa media na watu tofauti tofauti na baraka kutoka kwa kaka zetu ambao wametutangulia. Kwa hiyo namheshimu kila mmoja na nafikiri mimi niko kwenye njia sawa tu.
Okay, Marioo, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia umekuwa unatoa ngoma back to back na Uachaji wa ngoma back to back hii uone kwamba Marioo inaweza kumtengenezea mazingira mashabiki wake wakamchoka na hauwapi jibu hivyo?
Yeah, yes. Sidhani kama tupo kwenye dhama hizo sasa hivi. Sasa hivi wasanii tumekuwa ni wengi na kazi zinatoka nyingi, kila siku ideas zinakuja mpya. Kwa hiyo hakuna haja ya kukaa na manyimbo ndani au video kali ndani. Watu wanapokea chakula cha mziki mzuri muda wowote, na bahati nzuri nimekuwa na uwezo kuwatengenezea sound tofauti tofauti. Kwa mfano mtu ambaye anapenda sana kusikiza wimbo wa Unanionea, sidhani kama ndo wale wale mashabiki ambao wanapenda kusikiza Tikisa. Ndio maana unakuta kila msanii anapata mashabiki kwa sababu watu wana vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sababu unaweza kutengeneza ladha tofauti tofauti na unaweza ukaenjoy na mwingine akaenjoy pia muziki huu ambao Marioo anaufanya. Kwa hiyo sio kitu kibaya mimi kutoa back to back, na sio tu kwa sababu hiyo, ni kwa sababu pia hata system ya imebadilika. Sio kama zamani unatoa nyimbo moja unakaa miezi 6. Sasa hivi lazima wewe uwe na vitu vya mara kwa mara ili uendelee kubaki na, lakini tu nachohakikisha mimi ni kwamba naletea product nzuri na kitu ambacho kitadumu hata kama naletea double double. Ndio maana unakuta ngoma zangu zinafanya vizuri, zinapeana nafasi na zote zinakuwa kwenye chati. Sio kitu kidogo. Kwa hivyo mimi nashukuru sana pia.